Kutokulipa kodi ni kutokuitendea nchi haki. Uzalendo ni kupeana michongo, uzalendo ni kupeana dili. Dili linalopatikana, moja kati ya jambo la kizalendo kabisa, moja kati ya haki na wajibu unapoitendea nchi ni kulipa kodi. Ninaye mpokea kodi mkuu Tanzania, kamishna mkuu wa mamlaka ya kodi, anaitwa Charles Kichere. Karibu sana mkuu.
Asante sana.
Habari ya TRA?
Karibu. Salama sana, asante sana.
Mambo yanakwendaje huko TRA?
Yanaenda vizuri.
Ndipo zungumza TRA au kodi, hiki kitu ni nini kwa kifupi?
TRA kwanza niseme sio mamlaka ya kodi, ni mamlaka ya mapato Tanzania.
Okay.
Hii mamlaka ilianzishwa kwa sheria namba 11 ya mwaka 1995.
Okay.
Lakini ikaanza kufanya kazi, hii mamlaka ilianza kufanya kazi rasmi tarehe 1 Julai mwaka 1999. 96, sorry. 96 ndio kazi.
Kabla hapo ilikuwa inajulikana kama
Kabla hapo ilikuwa ni idara, ilikuwa ndani ya Wizara ya Fedha.
okay.
Ilikuwa ni idara mbalimbali, kulikuwa na idara ya kodi za ndani, idara ya kodi ya mapato, na kulikuwa na idara ya kodi za forodha, idara mbalimbali zilikuwa chini ya wizara moja kwa moja. Ikaonekana kwamba sasa hii mamlaka ipewe nguvu na iwe autonomous, itolewe wizarani, iwe ni mamlaka kamili yenye bodi yake inayojitegemea ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi, kuiongezea ufanisi na nguvu.
Kuiongezea ufanisi.
Kwa hiyo mwaka 95 sheria hii ikapitishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano. Mwaka mmoja ikapita pale kipindi cha mpito kuelezana nini na mamlaka itafanya. Julai mosi mwaka 1996 ikaanza kufanya kazi. Kazi ya mamlaka hii ni kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali. Ndio kazi kubwa, ikiwa ni kodi na mapato mengine. Sasa huko tutaongea kuhasibu, yani kwamba kuonyesha kwamba kiasi gani kimepatikana, ndio kuhasibu kwenye, au kwa Kiingereza tunasema accounting for.
Kukadiria, kukusanya na kuhasibu. Okay.
Yeah, ndio kazi yake kubwa.
Kwenye kutekeleza wajibu huu mnatumia instrument gani? Mnatumia kitu gani kutekeleza wajibu wa kukadiria, kukusanya na
Kodi yoyote mahala popote, tuseme katika nchi hii, inatozwa kwa mujibu wa sheria mbalimbali. Tuna sheria zinazotuongoza kutoza kodi. Kuna sheria ya mapato ya mwaka 2004, kuna sheria ya VAT ya mwaka 2014, kuna sheria ya kodi ya stampu na kodi ya bidhaa, na pia tuna sheria ya Afrika Mashariki, sheria ya forodha ya Afrika Mashariki. Katika forodha sheria tunayotumia ni ya Afrika Mashariki, kwa sababu tuna hii Custom Union ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ndio maana tunatumia sheria moja. Hiyo sheria utaikuta Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Ni sheria moja hiyo tunatumia. Kwa hiyo lakini zingine ni za ndani.
Okay.
Kwa hiyo tuna sheria mbalimbali ndio zinatuongoza kwamba unatoza kiasi, unatoza kwa namna gani, utakadiriaje, utatozaje. Kwa hiyo ndio sheria tunatumia, ndio instrument, legal instrument tunazotumia.
Kwa namna ya utozaji bora ni baada ya kuielewa sheria vizuri ya kodi.
Lazima uelewe sheria vizuri.
Kwa mantiki kwamba kuna possibility mtu mwingine akawa kidogo labda akawa na yumba kutokana kwa labda tafsiri yake kwenye hiyo sheria husika. Kwa sababu sheria inasema labda ukifika pale mpige Tanganyika jeki. Ukimpiga Tanganyika jeki umshike kidogo. Yaani kwa mfano sheria inasema. Lakini labda sheria inasema no, ukifika hakikisha anakupa kodi. Okay, atakupaje? Kaeni chini mnywe juice kidogo na nini, mpate maji ya kunywa kidogo, mnazungumza kidogo. Yaani hizo, je, kwenye kutafsiri ile sheria sasa wakati wa kukusanya, hapa hakuwezi kuwa kuna, ndo wakati mwingine kunaleta hii sintofahamu.
Unavyosema Tanganyika jeki, sisi hatutumii Tanganyika jeki, tunaenda kama hivyo. Labda inaweza kutokea vitu vichache vichache, lakini tunavyoenda sisi kwa mujibu wa sheria, unaenda unamueleza wewe kodi yako ni hivi, kwa sababu ni hesabu tu, zile ni hesabu. Mnapiga hesabu, mnakubaliana kodi yako ni hivi. Hatutumii Tanganyika jeki. Kama kuna matatizo ya kutafasiri sheria, of course kunatokea wakati mwingine sheria zinatungwa na bunge, sheria zinatafsiriwa na mahakama zetu. Kwa hiyo ikitokea namna hiyo, kama kuna kushindwa kutafasiri, mnaenda kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya kimahakama ambavyo vipo, tutavieleza hapo baadaye.
Okay.
Lakini pia kuna watu wanaweza kaa hawaelewi, ndio maana tunatoa elimu. Elimu ya jinsi ya kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Tunatoa elimu sana kwa walipa kodi wetu katika nchi hii. Kwa hiyo ni muhimu elimu ili watu waelewe wanatakiwa walipe kodi kiasi gani na wakati gani, wakati mwafaka wa kulipa kodi na walipeje.
Okay. Okay.
Tumeona sasa hivi kuna serikali ya sasa hivi ina msukumo mkubwa sana kwenye kukusanya kodi. Naelewa kwamba sheria, uwepo wa sheria na taratibu ni kitu kimoja, na kama mamlaka najua mnatumia sheria kwenye vitu mnavyovifanya, lakini usimamiaji wa sheria pia ni kitu kingine na una changamoto zake, kwa maana ya law enforcement. Kulikuwa na gap gani labda kwa kutoka mmeingia nyie ambayo labda ilikuwa inatengeneza baadhi ya mianya ya ukwepaji wa kodi kati ya sheria zilizopo na usimamizi wa sheria, na kuna reforms zozote ama mabadiliko yote ambayo yamefanyika ndani ya mfumo wa TRA kwa sasa ili kuboresha utendaji kazi wenu?
Nashukuru sana kwa swali hilo kwamba nini kimetokea, nini kimefanyika katika enforcement.
Yes.
Sheria kwanza, kuna sheria chache zimebadilika, lakini sheria kama kodi, viwango vya kodi havijabadilika. Kuna kodi ambazo labda zingine hata zimepunguzwa. Kwa mfano kulikuwa na kodi mbalimbali huko, ulisikia bunge letu mwaka huu punguza kodi zinaitwa nonsense taxes kama 34. Kama na kodi ambayo si mnaijua inaitwa kodi ya makanyagio. Watu walikuwa wakienda mnadani wanalipa kodi makanyagio, si hizo ni kodi mbalimbali ambapo serikali ya Jamhuri chini ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli sema hizi kodi zinaumiza wananchi, tuziondoe. Zikaondoka. Kwa hiyo kodi zimepungua zingine. Alafu pia mwaka jana tumesema mtu anayekuja kuwekeza kwenye assembly ya, yani kuunganisha magari na boti za uvuvi, basi akija kodi yetu ya faida au corporation tax ni 30% kwa sasa hivi, ila yeye kwa miaka 5 ya kwanza atalipa 10% tu. Hiyo ni marekebisho yaliyofanyika. Sasa nini kimefanyika baada ya, ndio marekebisho ambayo anasema yamefanyika. Lakini mtaona kwamba kuna msukumo mkubwa sana wa kulipa kodi na kufuatilia ulipaji kodi. Baada ya kuingia madarakani Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, msisitizo wake mkubwa umekuwa kukusanya mapato ya serikali. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuziba mianya ya kupotea kwa mapato ya serikali. Kwa maana ile mianya ya kodi, watu mnakuwa mnakaa mnapatana kwamba kodi hii wewe kama unatakiwa kulipa milioni 150, kaambia bwana 50 nipe mimi, lipa 50 na 50 itakuwa faida yako. Hiyo mianya tumeiziba, tumedhibiti. Ndicho kitu ambacho kimetokea. Tumefanya mabadiliko ndani ya mamlaka. Tumefanya mabadiliko ya kiuongozi hapa na pale ili kuimarisha maeneo mbalimbali.
Okay.
Ndicho kitu ambacho tumekifanya kwa mamlaka yetu.
Sawa sawa. Kumekuwa na wakati mnabadilisha, umezungumzia background hapa ya TRA kwamba ilikuwa ni department zamani kwenye wizara, ikaondolewa ili ipate mamlaka kamili.
Ndio.
Tunajua moja kati ya lengo hilo kwa jinsi ninavyojua ni kwamba ni kuhakikisha pia hata kwa mfano msingi wa vitu kama mishahara ya watendaji kazi wenu inakuwa tofauti na ile nyingine ya kawaida ya serikali, kwa sababu mnafanya kazi ambayo ni sensitive. Kuna mazingira ya ushawishi wa rushwa. Viwango vyenu vya mishahara kwa staff wenu kwa maana ya TRA ukilinganisha na nchi nyingine jirani ikoje, ili kuweza kutengeneza mazingira ya kupunguza ushawishi wa rushwa? Kwa sababu tunajua kwa mfano kuna kazi yenu mojawapo ni kukadiria kodi. Yaani unakutana na mtu anaweza kabisa kukadiria kodi. Kwa hiyo kuna mazingira anaweza akakwambia lipa milioni 50 au lipa milioni 20. Mtu mwenye rungu hilo ni mtu ambaye ni hatari sana, lakini pia anaweza kuwa na faida kubwa sana.
Ni kweli. Mishahara yetu relatively inalingana na wenzetu wa East Africa kwa sababu sisi makamishna wa kodi huwa tunakutana, makamishna general wa East Africa huwa tunakutana kuongea mambo mbalimbali kwa katika ushirikiano.
Okay.
Kwa mambo tunayoongelea ni pamoja na haya. Mishahara yetu ipo sio mibaya. Siwezi nikakwambia, lakini
Ambayo inasababisha vijana wasione haja ya kuchukua. Mheshimiwa, baba tusaidie.
unajua mshahara peke yake ile kuchukua, anasema pesa haitoshi. Kuchukua ni kitu ambacho kinatoka ndani. Yaani wakati mwingine ni kubadilisha tu ile culture ya watu, kubadilisha culture wa Tanzania.
Mnafanya nini kubadilisha culture ya watu wale?
Ndio hapo sasa tunatoa elimu, tuna kitengo maalum cha kuhusiana na mambo ya integrity ya wafanyakazi wetu.
Okay.
Tunawapa elimu, tunawafundisha na kuonyesha kwamba jamani, haya maswala hayatakiwi. Na sisi tunasema integrity ni mojawapo ya misingi yetu. Hatutavumilia watu ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Kusema kweli tunachukulia hatua na tutaendelea kuchukua hatua kwa watu wale ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa kuharibu jina zuri la Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hapo nyuma ilikuwa limeharibika kidogo, lakini wenyewe mnavyoona sasa hivi tunaenda vizuri, vitendo vya rushwa vimepungua kama sio kuisha. Lakini wale ambao wanaendelea na vitendo vya rushwa tutachukulia hatua kali za kinidhamu na kisheria.